Mpendwa mtazamaji, tunasoma katika kitabu cha John chapter 2 na tunataka kuanzia katika mstari wake wa 7, Yohana 2, Injili ya Yohana 2 mlango mstari wake wa 7, Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji, nao akayajalisa hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Nitarudia tena, akawaambia Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi, nao wakajaliza hata juu. Ninataka kuongea kuhusu Mungu wa viwango ama viwango vya Mungu, na Bwana Yesu atatubariki. Biblia hapa inaongea kuhusu harusi. Harusi hii ilikuwa katika mji wa Kana ya Galili, ama pale Kana mji wa Galilaya, na Yesu alikuwa amealikwa pale. Na maandiko inasema alipoenda katika ile harusi kukawa na jambo ambalo halikuwa lizuri sana, maana divai ilikwisha, na hiyo ni aibu ilikuwa karibu kutokea kwa wale ambao walikuwa maharusi. Lakini Biblia inasema kwamba ndipo mama wa Yesu alipomwendea Yesu na akamwelezea shida iliyokuweko, maana tunahitajika kupeleka matatizo yetu na shida zetu kwa Yesu. Lakini maandiko inasema ndiyo Yesu akaenda kwa wale ambao walikuwa fanyi kazi pale, na palikuwa na mabarasi 6 ya maji. Akawaambia, jazeni maji katika mabarasi haya, na maandiko inasema wakajaza mpaka juu. Mimi kuna kitu nataka tuangalie wapendwa, katika maandiko haya. Yesu amekuja amewambia jazeni maji. Hiyo tu ndio neno alisema, hakuongea maneno mengine. Na ninapendezwa na Mariamu, maana Mariamu aliwaambia hawa watu kile Yesu atakalo waambia fanyeni. Naye Yesu akawaambia jazeni maji mpaka juu. Na walipojaza, walipokuwa wanaweka maji, hawakuwa wanaenda kwa Yesu wanamwambia tumefikisha nusu, oh Bwana sasa iko 3 quarter ama iko quarter. Waling'ang'ana kwenda kwa mto akileta maji, kwenda kwa mto akileta maji mpaka ikafika kujaa. Na kwa hivyo ikafika kiwango ambacho Kristo alisema jaliseni mabarasi haya maji. Hawakumsumbua tena, na inatuonyesha kwamba hata Kristo hakuongea, hata hakushughulika nao kana kwamba wanajaza akienda kuangalia. Aligoja mpaka wajaze mpaka juu. Hivyo ni kusema hata Mungu wetu kuna mahali anagoja ufikishe kiwango. Kuna kiwango ambacho ukifikisha hapo ndipo yeye anakuja kutimiza. Mpendwa mtazamaji, nataka uone Yesu Kristo alipojaza ndio alimwambia Bwana, tumejaza maji. Naye akawaambia, hakuwaambia maneno mengi, aliwaambia basi shoteni munywe. Hii inatuonyesha ya kwamba hata maombi yetu kuna kiwango lazima tufikishe. Unaomba leo maombi, unaomba kesho, hiyo ni kama kuendea maji kwa mto, unaendea siku hiyo ingine. Kila shida katika maisha, kila shida katika familia na shida yeyote tunayokupa iko na kiwango chake cha maombi. Kuna vitu tunaombea even 3 years before siweze kutimia, especially our destinies. You don't expect to change your destiny with a single prayer ya siku moja. Umeamuka tu umeomba ufikiri hiyo tu imetosha. Unahitajika to keep on saying it, keep on praying, keep on praying. Maombi ambayo ni ya kusukuma. You have to push your destiny. Maana destiny ni kuzalishwa, inazalishwa na kuna kiwango lazima kifike. Vile mwanamke lazima atimize miezi 9 ili kwamba alichokibeba ile miezi kiweze kuonekana. Na wewe pia kuna kiwango kama mtu wa Mungu katika maombi yako lazima utimize ndio uweze kupata mambo fulani. Kuna watu ambao wanasimama tu with a single prayer, kuomba tu dakika 3, you want to break the generational curses ambazo zimekuwa there for 400 years. Kuna kiwango fulani cha maombi na kuna vile unahitajika kuiomba ukitangaza neno la Bwana ndio uweze kufuja na kuharibu kazi yote ya shetani katika familia yenyu. Na ndio sasa hapa lazima uelewe, maandiko inasema hivi katika Genesis 18 verse 20 ya kwamba Mungu akamwambia Abraham, tumeshuka Sodom na Gomora tuone kana kwamba uovu wao umefikisha kiwango ambacho kimetufikia mbinguni. Kwa hivyo walikuwa wametenda dhambi kwa muda mwingi, mwingi sana, walikuwa katika uovu, lakini haikuwa imefika kiwango. Ilipofika kiwango, Mungu alishuka. Kwa hivyo hata kwa matendo mema, utatenda matendo mema leo na usipate majibu, lakini utakapofikisha kiwango ambacho Bwana anatenda, utakuta ndio Bwana atashuka. Uende usome katika kitabu gani? Katika Revelation chapter 8 ukianzia mstari wa 2. Pia maombi lazima ujaze chetezo chako ndio iweze kuwa presented before God. Huyu malaika ambaye ameandikwa pale anaokota maombi, kama vile nilivyowafundisha wiki iliyopita, yeye anagoja ujaze chetezo chako, kikijaa kinakuwa presented before God.
Kuna watu wengine ndio maombi yao iwe presented before God by their angels inachukua 10 years ama wengine 2 years. Kwa hivyo that is why kuna delay katika maisha ya watu, because unaomba maombi ya dakika moja asubuhi, jioni unaomba ya dakika 2 ukiombea chakula, alafu unalala. Utajaza chetezo chako lini? Kuna kiwango ambacho lazima utimize. Yesu akianza huduma alianza kwa maombi ya siku 40. Danieli alipotaka information kuhusu Waisraeli kutoka vile watakavyotoka Babylon, he fasted for 21 days. Na kwa hivyo yeye alitimiza kiwango, na ndio tunaona malaika alishuka kumletea majibu. Vile vile tunaona maandiko yanasema Yesu alipokamilisha siku 40 za kufunga kulionekana tofauti, because the Bible says angels ministered to him. Na akashuka. Bible inasema katika Luke chapter 4 alishuka akijawa na nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, sababu alifikisha kiwango. Wengine wanatamani kutembea kwa nguvu za Bwana. Kuna maombi utaomba na ufikishe kiwango. Kuna kujitoa sadaka ufikishe kiwango. Unajua wengine unataka you sacrifice today, lakini unasahau. Unafunga leo ama unajinyima mambo fulani leo, lakini your sacrifice is not continuous. Your prayers are not continuous. Kaima ile imeandikwa katika Luke chapter 18 from verse 1. Yule mama aliomba continuously, akaendelea kuomba day after another. Na maandiko inasema Yesu akasema tunastahili kuomba hivyo. Anasema wanadamu wanahitajika kuomba kila mahali bila kukoma, siku baada ya nyingine. Kunahitajika, kuna kiwango. Wengine utakuta kwamba mtu ananyang'anya mayatima, ananyang'anya watu mashamba, ananyang'anya wajane, na ni kana kwamba Mungu hamuulizi. Lakini kuna kiwango cha uovu mtu hufika, Mungu anashuka kudilu na yeye mwenyewe. Kuna wana wa Israeli waliabudu sanamu, wakatenda mabaya, wakawafinyilia wale wageni waliokuwa kwa nchi yao. Na ndio Mungu akasema, behold, I'm devising a plan ambayo ni ya kuwamaliza katika jina la Yesu. I want you to know that walikuwa wametenda mengi, lakini Bwana akadevise, yani akapanga jinsi wataangamia, maana kuna kiwango fulani walifikisha. Sijui umefikisha kiwango gani katika kutenda mema, kiwango gani katika maombi, sijui umefikisha kiwango gani katika kusaidia watu, katika kuombea watu, katika kuomba kwa sababu ya kanisa lako. I want to say this, ndio kanisa uweze kutikisa mji fulani, kuna kiwango ambacho ni expected by God. Ndio mhubiri aweze kuchukua mji, kuna kiwango cha maombi ambayo lazima aiombe. It is not automatic. Lazima afikishe kiwango kifulani. Na nataka kusema hivi kwa watazamaji mnaonitazama, kuna huu ugonjwa wa corona utaondolewa kwa maombi, lakini si maombi ya mchezo. Kuna kiwango cha maombi ambacho lazima kifike ndio corona iweze kuondoka. Na kwa hivyo kama Wakenya wote wangeshikana, wanyenyekee mbele za Bwana waombe, kuna kile kiwango. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 ya kwamba Waisraeli wakamlilia Mungu kwa sauti moja kwa kufile walifinyiliwa na Farao, na ndio Mungu akashuka after 430 years. Na aliposhuka akaambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka ili niwaokoe. Kwa hivyo nataka kusema hivi, kuna kiwango ambacho lazima kifike ndio Bwana aweze kushuka. Kuna hali zingine ambazo huwezi ombea tu maombi ya dakika 2. Kuna watu umekuwa ukiombea jambo fulani, ukombozi wa familia yenu, ukombozi wa ndoa yako. Kuna hali zingine ndio ubadilishe. Zinataka ufuge, unamaliza fasting, unaenda ingine 7, unaenda ingine 3, unaendelea tu maombi ndio iweze kufunguka. Hata ministry zingine kulingana na huduma Bwana aliyokupatia, kuna kiwango fulani lazima ufikishe. Utafast leo, uone kama Bwana hatendi, uone kama fasting yako haikufanya chochote, ufast another 7 days, you fast another 21 days, you see, unaona as if there is no change, lakini kuna kiwango utafikisha. Just keep on doing it, just keep on praying, just keep on serving God. Hata kutumikia Bwana kwa fungu la kumi unatoa, unaona tu ni kama hakuna tofauti, ni kana kwamba hakuna majibu, lakini kuna kiwango utafikisha, mbingu yenyewe itashuka kwa nyumba yako. Wakati Solomon alifikisha kiwango cha sadaka, akatoa ng'ombe 1,000 wakiwa sadaka, damu ikawa kama mto hiyo that day. Mungu alishuka that night, akamwambia Solomon, niambie kile ungependa nikufanyie. Wapendwa, mimi nataka kuwaambia ya kwamba kuna kiwango cha maombi tunahitaji kufikisha ndio Milango ya kurudi kanisani ifike, ndio korona iweze kuondoka. Kuna kiwango cha maombi ambacho kila sisi sote tungeshikanisha maombi yetu, tumlilie Bwana kutoka kona hii, kutoka Homa Bay mpaka Siaya kwenda Mombasa, watu wote wangeshikanisha maombi, tutafikisha kiwango kinachoweza kuangusha hii pepo inaitwa korona. Maana korona ni shetani na ni pepo, na inahitajika Wakristo wasimame. Naifuga na kuikemea kila wakati, nikitumia Mathayo 18:18, kile tutafuga duniani kitafugwa juu mbinguni. Wapendwa, inahitajika uendelee kuombea familia yako, nchi yako, na kuna kiwango fulani utatimiza ndio Bwana aweze kutenda. Bwana akubariki sana. Sitaki kuongea sana, lakini nataka kukuambia hivi, kama umekuwa ukitenda maovu, tafadhali wachana na maovu, maana kuna kiwango utafika na mabaya yatakukuta. Kuna kiwango utafika, utakutwa na maovu. Kwa hivyo endelea kutenda mema, maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tunajua ya kwamba mtu hupewa mshahara akimaliza kufanya kazi baada ya muda fulani. Lazima ukamilishe kazi na ufanye kwa muda ambao umewekwa, ukamilishe siku zako ndio uweze kupewa mshahara. Na kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo. Maandiko inasema ya kwamba our labor in the Lord is not in vain. I want us to pray in the name of Jesus Christ. Na najua ya kwamba Bwana Yesu atatubariki, akupatie neema ya kuvumilia. Endelea kuvumilia kutenda mema, kuvumilia, kujitolea, kutoa sadaka zako, fungu lako la kumi, kutoa matoleo, saidia wanyonge, kusaidia watu, usife moyo. Maandiko inasema usichoke kutenda mema, kwa maana kwa muda uliokubalika wa kwamba Bwana atakulipa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukampatie nguvu za kuendelea kutenda mema, ukamtumie katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukatusaidie kufikisha kiwango unachotamani kufikisha cha maombi, ili tuweze kuangusha mamlaka zinazojiinua katika jina la Yesu Kristo, na ili tuweze kukomboa familia zetu na maisha yetu, na ili Bwana maombi yetu iweze kujibiwa kama vile wale walijaza mabarasi yote sita maji, na ndio ukasema sasa watuweke wakunywe. Wale waliokuwa wametoa jasho na wamechoka, wamebeba, ukawaambia sasa ni wakati wa kuchota. Bwana, naomba kwamba hata wakati wa kuchota wa watu hawa wanaonitazama ukafike katika jina la Yesu. Wamekuwa wakijitolea, wamekuwa waking'ang'ana, wamekuwa na bidii. Naomba na ufike wakati wao wa kuchota ambao utawaambia shota sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa neema, ni asante kwa kibali, ukawabariki kwa baraka zote za rohoni, ukawatende mema na kuwanyoshea mkono kwa wagonjwa, ukawaponye katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you so much. Namba yangu ya simu ni 0721 851234. Ukiwa na hitaji lolote, ukiwa unahitaji maombi yoyote, unaweza kunitupigia, na pia ukiwa na mchango wote unaweza kutuma, na Bwana Yesu atakubariki. Tuendelee kuomba, maana kwa wakati wa Bwana tunarudi kanisani. May God bless you. Shalom and bye.